Kuna ishara ambazo usipoziona kwako, maana yake utapotea. Biblia imeeleza mambo mengi kwa mafumbo, lakini Yesu alikuwa anayafumbua na akasema Roho Mtakatifu akija kwenu atawasaidia kuyajua yote, atawafundisha yote, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Anasema walio wake anawajua tangu asili na wao wamjua. Sasa kondoo wangu waisikia sauti, wananijua, wananifuata. Kumbe mtu kama ni kondoo anajua, kama ni mbuzi anajua. Kama hujui, nisikilize kwa makini ili ujue. Kuna watu wengi wanasema mbinguni ni bahati nasibu, Mungu alivyopanga mwenyewe. Unaweza ukaokoka ukaokoka, dakika za kufa ukatenda dhambi ukapotea. Unaweza usiokoke, dakika za kufa ukatubu ukapatikana na Bwana ukaenda mbinguni. Kwa hiyo haya mambo ya mbinguni haya hakuna ayajuae, ni Mungu mwenyewe. Katika bahati nasibu unaweza ukaangukia. Sasa kwa fundisho kama hilo, mimi nina clash, ninalitoa kasoro hilo fundisho. Sina huduma ya ualimu, lakini nalitoa kasoro hilo fundisho kwa sababu ya somo ambalo Mungu ametupa leo. Kwenda mbinguni sio bahati nasibu. Kwenda mbinguni sio kuangukia toba mwishowe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulisi ufalme wa mbinguni, ziko ishara utaziona kwamba kwa ishara hizi mimi ninaenda kulisi ufalme wa mbinguni. Kwa ishara hizi mimi naenda kupotea. Sasa ukija ukapotea, mimi mchungaji, kazi yangu nakuwa nimefanya. Na kama utaenda kwa kujua, mimi mchungaji, kazi yangu nitakuwa nimefanya, kwamba naenda mbinguni na ninajua. Hebu nikuulize swali, wewe unajua unaenda mbinguni au unasema kwa imani? Wewe unajua unaenda mbinguni? Wewe una uhakika unaenda mbinguni? Lazima uwe na uhakika. Sasa nataka nikuoneshe ishara ambazo Mungu ametuonyesha katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5. Tasoma Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu na imani mliyo nayo katika adha zenu zote na dhiki mnazostahimili. Mstari wa 5, ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu ambao kwa ajili yake mnateswa. Sema ndiyo ishara haswa. Ndiyo. Anasema hivi, ndugu zangu, ninyi mnastahimili dhiki, mnastahimili adha. Mnakuwa na saburi na imani nyingi katika adha na dhiki zenu. Lakini hajaacha kuwaambia, Paulo anawaambia, lakini hivyo kustahimili huko ndiyo ishara kwamba ninyi mumechaguliwa kulisi ufalme. Kumbe ndugu zangu, kitu ambacho Mungu anatufundisha leo ni ishara.
Uwazi wa safari yako upo katika neema, nguvu ya kustahimili, uwezo wa kustahimili ni ishara. Ukiona ndani yako unastahimili adha, uko tayari kudhulumiwa, uko tayari kuteswa kwa ajili ya Yesu, na uko tayari kusamehe kwa ajili ya Yesu. Ukiona ishara hiyo ya ustahimilivu inafunguka ndani yako, wewe umechaguliwa kuurithi ufalme. Ndiyo maneno haya, tafsiri yake. Hapo sijaanza kuhubiri, niko na kutafsiria andiko hilo. Ukimwona mtu akifika kwenye taabu hawezi kuvuka, akifika kwenye adha anarudi nyuma, akifika kwenye adha anaacha wokovu, akifika tano, nitakusomea tena kwa umakini kidogo. Ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili muhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu ambao kwa ajili yake mnateswa. Sema mateso. Sema mateso. Hakuna mtu ambaye ataingia mbinguni bila kupitia mateso, kwa kuwa mateso ni ishara ya waenda mbinguni, hasa kuteswa kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo mtu yeyote akiwa na elimu ya ujanja na nguvu za ujanja na ufahamu wa ujanja akasema mimi haswa nakwepa mateso na mimi haswa nafika mbinguni, huyo ni muongo. Kama ni ndoa, anaweza akatokea mmoja akafanya yake, akaacha ndoa akaenda kuolewa, na wewe ukasema ujinga gani? Neno ujinga gani ni ishara kwamba wewe utapotea. Ukiona ndani yako kuna ustahimilivu ni ishara kwamba wewe Mungu amekuhesabia tangu kuzaliwa kwako, tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu kwamba utaingia mbinguni. Kwa hiyo atakachokifanya kama ishara kwako, utaona ustahimilivu ndani yako usio wako. Kwa neema ya Mungu utasikia ndani panakuwa na ustahimilivu katika hizo ziki na adha. Kwa ndugu yangu, hiyo ustahimilivu inaletwa kwa mtu ambaye amechaguliwa kuingia mbinguni. Na hiyo ndiyo ishara ambayo Mungu ameiweka ndani yetu kama muhuri. Utakapoiona huna, ni ishara ya kupotea. Ufanye nini? Lia Mungu akupe ustahimilivu. Sema ustahimilivu. Mwambie Mungu, kitendo cha mimi kukosa ustahimilivu ni ishara mbaya, maana ni ishara ya kupotea, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuongezea andiko la Wafilipi 1:28. Soma 1:28 inasema nini? Inasema hivi: wala hamwogopi adui zenu katika neno lolote, kwa hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Tusome 29. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Sema ila na kuteswa kwa ajili yake.
Ila na kuteswa kwa ajili yake.
Anasema hivi, hampaswi kumwogopa mtu anayeitwa adui, maana yeye anakufanyia kuomoa, alafu anakuona mjinga usipomrudishia, mjinga usipolipiza, mjinga hivyo unavyosamehe. Anasema kwake yeye ni ishara kwamba wewe ni mbulula, lakini kwako ni ishara ya wokovu. Unapoona neno msamaha ndani yako, ni ishara kwamba wewe utashinda. Kwake.
Ni ishara kwamba wewe huna akili. Kwako wewe ni ishara kwamba mimi ninaenda kushinda. Ishara gani utaiona? Ustahimilivu. Anasema ninyi mlioingia katika Kristo Yesu hamkupewa tu kumwamini, hamkupewa tu kwenda mbinguni, mmepewa pia kuteswa kwa ajili yake. Hiyo mmepewa. Mtu akwambia mimi siteswi na mbinguni nitaenda. Mimi nikifika pale nitatoa rushwa na mbinguni nitaenda. Mimi nikifika pale nitafanya ujanja na mbinguni nitaenda. Mimi ndio ikinisumbua napiga kona na mbinguni naenda. Nataka nikwambie tumepewa si tu kumwamini bali na kuteswa. Inawezekana unateswa katika kona yoyote ambayo uko nayo, lakini katika hilo teso lako unapolipima ukaona halina sababu, usianze kumnungunikia Mungu, bali mshukuru na kusema asante Mungu kwa kuwa nami nimestahili. Maana ishara kwamba nimestahili, utaachilia mateso kwa ajili ya jina hili nililoliamini. Na ndiyo maana Paulo akawa anasema msije mkalia mnapoingia katika majaribu mbalimbali. Hata Petro amekazia sana. Anasema hata walipofungwa wakina Petro wakasifu, wakamtukuza Mungu kwa kuwa na wao wamestahili kupigwa kwa ajili ya jina hilo, wakafurahi. Na sisi leo tumepigwa kwa ajili ya Yesu. Kwa nini walifurahi? Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndiyo ishara kwamba wewe umekusudiwa mbingu. Kwa mtu anayeenda mbinguni ni dhahiri, sio bahati nasibu. Jamani, unanielewa? Unanielewa vizuri? Kwenda mbinguni sio patapotea, sio kamari. Kwenda mbinguni sio utaangukia tu tayari. Tangu kuumbwa misingi kumeandikwa kwako utaenda mbinguni. Na ishara kwamba wewe umeandikwa kwenda mbinguni utaijua pale utakapoona ndani yako ustahimilivu katika mateso yanayokupata bila sababu. Wote ambao utawakuta mbinguni, wote utakaowakuta mbinguni wana makovu kwa ajili ya kupigwa bila sababu. Wana makovu kwa ajili ya kusukumizwa bila sababu. Wana makovu kwa ajili ya kufungwa bila sababu. Wana makovu kwa ajili ya kukataliwa bila sababu. Wana makovu kwa ajili ya kulala njaa bila sababu. Wana mateso bila sababu. Imekuwaje wafike mbinguni? Kwa kuwa walikusudiwa na Mungu tangu kuumbwa misingi. Walipewa ndani yao. Walipewa ndani yao ustahimilivu. Nani anataka ustahimilivu? Nani anataka ustahimilivu? Pokea kwa jina la Yesu. Hakuna mtu atakudanganya danganya. Nitaenda kifika pale tili pale katubu, pale tili pale katubu. Mimi ni hivi hivi tu, ni hivi hivi. Anapotea yule. Mungu ana sifa mbili. Anagawa mikate afu na uzima wa milele. Wanaostahili mikate huwa anawapa mikate. Wanaostahili uzima wa milele huwa anawapa dhiki. Ukimwendea Yesu kwa mikate, hapo hakuna shida. Ndio hapo tunasema haleluya amen, anaondoa mbili, haleluya amen, anaishi, haleluya amen, na mambo ya wizi, haleluya amen, na vitu korokoro vingi. Usipate shida kusema Mungu mbona anawabariki wale, Mungu mbona anawainua wale, mbona wao, mbona mimi wokovu wangu sibarikiwi, mbona mimi wokovu wangu. Wewe wokovu wako si tofauti na ule, lakini tofauti yenu iko kwenye nia. Nia yake ni nini na nia yako ni nini? Kama nia yako ni uzima wa milele na Mungu amekukusudia hayo, uwe na nguvu ya kustahimili, kwa sababu Biblia inasema hakuna nywele yako moja itadondoka chini kwa njaa au kwa mateso au kwa dhiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhiki yako iliyo ya muda wa kitambo ya kufanyia utukufu ulio wa milele. Neno dhiki yetu ni nyepesi, maana yake ni rasharasha. Mungu hawezi kukupitisha kwenye mambo ambayo yako nje ya uwezo wako. Usije ukaanza kuogopa ukasema mimi sasa mimi naona hii njia ni nyembamba sitaiweza. Yaani wale waliopewa neema ya kuingia mbinguni, hii njia wanaiona pana, wanaiona nzuri, hawaoni. Wewe ndio unaona wanasongwa, ila wao wamepewa ndani yao kustahimili, wamepewa nguvu ya ustahimilivu. Kwao ni rasharasha, kwao yao ni nira laini, kwao wao ni mzigo mwepesi.
Mzito, wewe ni wa kupotea. Kama wewe sio wa kupotea, utasikia neema ndani. Ukiacha dhambi si mzigo mzito kwako. Unaona kama mtu aliyekubeba. Unavuka mazingira, ukigeuka nyuma unasema mimi nimevuka pale, mbona kama tundu la sindano lile, nimevukaje? Ni Roho wa Mungu anakupa ishara kwamba wewe si wa kupotea. Kwa hiyo atakupa nguvu ya ustahimilivu. Na anasema hakutakuwa na adui atakayewaonea. Hata kama Mungu ataruhusu ili ujue kwamba umechaguliwa, lakini hataruhusu kupita uwezavyo. Kwa sio kaanza kujiandaa, unavaa mapenzi kwamba hii safari hii sio mchezo, hebu nivae sasa penzi hapa, sijui kama atafika kwa kweli, sijui. Nimesikia wengi wameishia njiani. Hakuna aliyechaguliwa na Mungu kuurithi uzima wa milele akaishia njiani. Hakuna mtu ambaye tangu kuumbwa misingi amechaguliwa na Mungu akaishia njiani. Wao wana hali ndani yao, sio kupambana, ni neema ambayo ndani yako unaisikia unapookolewa. Ukakosa hiyo neema ya kustahimili, rudi magotini, hujaokoka, hujachaguliwa, na ukishupaza shingo utapotea. Tunawaona hawa wakina Daniel walipitia ziki kubwa, lakini ile ziki ilikuwa ni ziki kwa wanaowatesa. Biblia inasema waliowatesa ndio waliopata ziki. Kwanza waliomkamata Daniel kumtupa kwenye tundu la simba walipata ziki, na mfalme aliyetoa hiyo amri hakulala usingizi, ila yeye Daniel alipofika mule chini ya lile shimo akapiga usingizi, huku analindwa na simba huku na huku, simba wanamlinda amke salama. Yeye ambaye wanadhani wako wanamtesa akalindwa na simba. Wale waliozani wako wanatesa ndio hawakulala usingizi. Biblia inasema na vinanda havikuletwa kwake mfalme, akalala tongo macho. Anasema Daniel itakuwaje? Asubuhi na mapema akaamka, akakimbilia kwenye lile tundu la simba, akaita, "Hey Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima amekuokoa na simba hawa." Akasema, nilikuwa napiga nao story. Sasa ngoja nikufundishe wewe, kwa asili ya nje, kwa asili ya ndani unaona umevuka, watu wanatetemeka, huyu mtu amevukaje hapa? Wewe kwa ndani unaona umevuka, watu anaishije huyu, anaishije huyu? Ukiona dalili hiyo, ndio huu ustahimilivu ambao Mungu ameuandika, ndio ishara haswa kwamba umestahili kuingia katika ufalme. Ishara yenyewe ni kwamba Bwana anakubeba kwa mbawa zake. Kipindi wengine hawawezi, wewe unaweza. Kipindi wengine hawajaribu, wewe unajaribu. Kipindi wengine hawavuki, wewe unavuka. Kipindi wengine wanatetemeka, wewe unashinda. Unapata na ujasiri, unapata na uwezo, unasonga na mbele. Alafu watu, sema watu wanasema imekuwaje? Huyu bwana mbona amevukaje hapa? Unaona unashangaa. Kwani unafikiri kina Shadrach kutoka kwenye moto walijua? Walishangaa hata wao. Wasema sikiliza mfalme, usipate tabu. Mbwembwe kelele kelele hatutaki. Sawa bwana. Vifijo nini nani hatutaki. Kupoteza muda hatutaki. Tunataka tu jambo moja. Tumegoma. Chagua, unatutupa, unatuacha. Wewe sijui yeye Shadrach na Meshaki, kwa nini hamkusikia? Hebu mkisikia tena usitupe ka ofa ofa. Tumegoma. Akakasirika. Yaani kwamba wamemwaibisha. Akachochea moto kwamba ule ile tanuri inaweza ukitupa ukai dakika. Alafu tena ikachochewa mara saba. Sikiliza, Biblia inasema hivi, ndani ya kina Shadrach, Meshaki na Abednego palijawa na ujasiri na roho ya ustahimilivu ambayo haikuwa yao, bali roho ya Mungu aliwapa ishara kwamba wamestahili kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa ishara. Sasa Wanakonga ule moto mara ya pili, mara ya tatu. Mfalme anaangalia kama watatetemeka, wanasema tupeni, tupeni watu humo. Mara ya nne, tupeni watu humo. Mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, ule moto si wa kawaida. Wanasema mnatuchelewesha nini? Wakasema sasa sikilizeni, wavalisheni manguo yao yote. Unajua nguo zinapoingia kwenye moto zinakunata, yaani unachomeka, unakuwa nyama, unakuwa mshikaki mzuri. Wakamvika mavazi yote kila mmoja alivaa mavazi yake yote. Kama una shati 10 walimvisha shati 10, suruali 7 wakamvisha suruali 7 zote, vyote wakawavika mavazi yao yote, wakatupa kwenye moto. Wameingia kule, badala ya kusikia basi hata joto joto, wakasikia baridi. Ili sasa, kwa sababu baridi, najua baridi inasumbua, ikabidi watembee tembee ili baridi ipungue. Watembee tembee, watembee tembee, wanawashangaa, hawa si ndio wale tuliowatupa? Alafu mbona kama ni wanne? Aha, hili ni fundisho. Sasa sijajua hapa kuna waenda mbinguni. Mpo? Upo? So upo kwamba kwa imani, jipime katika hili neno ndani yako. Unapopita katika vikwazo, unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, unapofika katika ugumu, unaisikia roho ya ustahimilivu ndani, unapata ujasiri ndani, huwa unavuka na wewe mwenyewe unashangaa. Au wewe ndio huwa unaangukia hapo, unasema Baba yetu wa mbinguni tuanze upya. Baba yetu wa mbinguni tuanze upya. Baba yetu wa mbinguni tuanze upya. Kwa kusema kweli nimeteleza. Sawa. Nisikuonee sana, lakini tambua hivi, utaponya magonjwa, utalishwa chakula, utavikwa nguo, hautalogwa, lakini mbinguni uende. Biblia inasema, na hiyo ndiyo hukumu ya haki ya Mungu. Sio mimi ninayehukumu. Sio mimi ninayehukumu. Mungu anasema hiyo ndiyo hukumu ya haki ya Mungu, kwamba hao hawakwendi mbinguni, kwa sababu ishara ya kwenda mbinguni ni nguvu ya ustahimilivu. Ehe, semaje? Unanielewa elewa au ndio kwanza uko kwenye boti? Eti unanielewa? Unanielewa? Nenda Luka 21:36. Umefika? So.
Anasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka.
Rudia.
Anasema Luka 21 mstari 36, anasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu.
Wapendwa, wamefika?
Amen.
Ehe, soma na Wathesalonike wa kwanza. Soma na Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 anasema, ili mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili mwingie katika ufalme.
Wajibu ndio kustahimili. Yaani wajibu wangu ni huu na wala si huu. Hata kama huku kuna raha, kwangu ni huku, ndio kustahimili. Kwa sababu ukifanya hivyo, anasema ndivyo, akubali kunirudie tena na mimi. Anasema hivi, ili mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Mungu mwenye kuwaita ninyi ili muingie katika ufalme wake wa utukufu wake. Kumbe kwa wapendwa, kuingia katika ufalme wa utukufu wake Mungu ni kuenenda katika wajibu, yaani kustahimili. Biblia inasema wasio haki wamepotoka tangu tumboni mwa mama zao. Biblia inasema vyombo vya upotevu vimefanywa tayari kwa siku ya uharibifu. Kumbe watu wanapoumbwa na Mungu au mtu anapokuwa ameokolewa na Bwana, nguvu ya kustahimili mabaya, nguvu ya kusamehe, nguvu ya kuachilia, nguvu ya kusonga mbele, nguvu ya kumwamini Mungu. Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu, kitu anachokuja kufanya cha kwanza, kumpa ujasiri. Kabla hajanena kwa lugha, kukupa ujasiri. Kabla hajakupa karama na huduma na vipawa, anakuja kukupa ujasiri. Ujasiri wa kutokuogopa mabaya, ujasiri wa kuvumilia, ujasiri wa kupita kwenye baridi na moto, ujasiri wa kupita jangwani. Roho Mtakatifu kabla hajakufundisha na kukukumbusha na kukufundisha yote na kukukumbusha mambo yajayo, kabla hajakuelekeza mambo yajayo, hajakulinda, anakupa kitu kinachoitwa ujasiri. Kwa hiyo ishara ya Roho Mtakatifu iliyo ya kwanza ndani ya mwili wa mtu ni ujasiri katika mtu. Anasema hakupokea roho ya woga, bali roho ya ujasiri, roho ya nguvu, ni Roho Mtakatifu. Kumbe mimi ninapoona ndani yangu ujasiri, ninapopita katika magumu, ujasiri unaondoka, dhambi inanitawala, ni ishara mbaya kwamba nimepotea, ni ishara mbaya kwamba sina Roho Mtakatifu, ni ishara mbaya kwamba jina langu kwenye kitabu cha uzima halimo, ni ishara mbaya kwamba mimi sitafika mbinguni. Kwa ndugu zangu, kitu kimoja ambacho Mungu anakitaka kwetu, tuende katika safari tukiwa macho tunaona. Tusiwe kama watu tunabebwa kwenye guta afu tunafunikizwa shuka afu tunaambiwa tukifika tutawafunua shuka. Je, hana haja ya kujua? Mungu anataka uende unajua. Hapa tuko Keko, hapa tuko Magorofani, hapa sisi tuko wapi, hapa tuko Tandika. Mwende mnaona. Kuona kwenyewe ni kusema kweli naenda mbinguni, kwa sababu roho ya ustahimilivu ndani yangu naisikia, ujasiri katika adha na usikia ndani yangu. Kitu kimoja ambacho shetani anakifanya kwa watu unaowasikia maajenti, ajenti kazi yake ni moja tu katika kanisa, kukuonesha kwamba wewe mateso unayopitia ni Mungu amekukataa. Ndio kazi ya ajenti. Ajenti hana kazi nyingine. Akija kanisani kazi yake ni moja tu. Kama ni kwenye neno, yeye analala. Yeye yuko kinyume nyume na mambo ya Mungu. Lakini kiukweli kabisa ukimwangalia anakushangaa wewe unayejifanya kila jambo la Mungu uko nalo kimbelembele. Una nini? Ndio kazi ya ajenti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipitia gumu kwenye ndoa, ajenti anachokifanya Kuonesha jinsi yeye alivyochorepuka kwenye ndoa akaenda kwenye ndoa ya feki na anakula bata. Ndio kazi ya agent. Ukipitia magumu ya kiuchumi, kazi ya agent ni kukuonesha jinsi yeye alivyoachana na mambo ya ulokole, alivyoachana na mambo ya utakatifu, akapiga kona, akapata mali na anakula raha ndani ya wokovu. Ndio kazi ya agent. Agent ni mlokole kama wewe, lakini kazi yake yeye ni kukuonesha kwamba mbona una taabu za bure, mbona mimi nimepiga tu hapa. Wewe unasema mbona mimi napitia haya, mbona yule naye ameokoka, yeye apitie haya, mbona yule pale ameokoka, yeye ndoa yake sio kama yangu, mbona yeye pale ameokoka, mbona yeye uchumi wake sio kama wangu, mbona yeye yule ameokoka, mbona yeye akipita magumu yeye anapiga kona, mbona yeye yuko kanisani nani, unakuta analijua neno akihudumu, yani anahubiri vizuri. Sasa unajiuliza mbona mimi mshamba? Ndio kazi ya agent. Agent kazi yake ni kukuhadaa, kukuonesha kwamba mateso ni kwa sababu una laana. Ukibeba msalaba, kazi ya agent ni kukuonesha kwamba huo msalaba uliobeba ni laana, Mungu amekutandika. Sasa wewe utakapoendelea kubeba unasema hapana, huu msalaba ujinga huu. Ujinga. Hii itakuwa nina mikosi. Hebu na mimi nijiongeze. Kwa kazi ya agent ni moja tu. Kama yuko nyumbani, ukitoka kanisani, anainua makwazo, anainua makwazo, anainua makwazo, anainua makwazo, anainua makwazo. Kama uko kanisani, kazi yake ni kukung'onga na kukucheka na kukushangaa, unajua mshika sana Mungu, umepata nini? Ndiko watu wanajifanya na Mungu, uko na Mungu, uko na Mungu. Haya, tuambie wewe Mungu wako tangu umemshika una nini? Agent kazi yake ni kukusahaulisha kwamba wewe hutakiwi kupata mateso. Lakini Biblia inatupa wazi kwamba mateso tumepewa sisi tunaomwamini Kristo. Hatukupewa kumwamini, tumepewa na mateso. Kwa unapoona mtu anajirahisishia njia, anajipunguzia mwendo, anapiga kona za karibu na huku anasema ameokoka, huyo mtu ni agenti. Asikulevye ukajiona wewe ndio si kitu. Hebu na wewe ujiongeze, utakuwa unapotea, kwa sababu Mungu aliyetuitia uzima hakutuitia tu uzima, ametupa na ishara. Roho ya ustahimilivu ni ishara kwamba wewe umechaguliwa kuurithi uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipendezwe na mtu anayetubu anarudia, anatubu anarudia, ukafikiri kwamba yeye ni mjanja. Mbona ametubu na amesamehewa na yuko anaendelea? Mbona ametubu amesamehewa na yuko anaendelea? Nisikilizeni niwaambie, Biblia inasema kulikuwa na wana wawili, mmoja alikuwa mdogo, mwingine mkubwa. Yule mdogo akamwambia baba yake, nigawie sehemu ya mali inayoniangukia. Mungu anatufundisha pale kitu kikubwa sana. Anasema akapewa, akaenda akatapanya, njaa kubwa ikaanguka, akatamani kujishibisha, akarudi kwa baba yake, akasema nifanye kama mtumwa. Akamwambia hapana, wewe sio mtumwa, bado ni mwana. Mwana mkubwa akarudi kutoka shambani kuchunga mifugo, akasikia vitali, akasikia filimbi, akasikia zeze, akasikia watu wanaimba na kucheza. Akasema kuna nini nyumbani? Wakamwambia mdogo wako amerudi na baba yako amemchinjia ndama mzuri. Akasema mbona mimi niko kwa baba siku zote hajawahi kunichinjia ndama? Huyu aliyeenda na mali akatapanya, anarudi na anachinjiwa ndama. Inakuwaje? Mbona mimi sijawahi kuchinjiwa ndama na siku zote kila anachoniagiza ninafanya? Akakasirika. Baba yake na yule mtoto akamwambia, yule mkubwa akamwambia hivi, mwanangu, kila kilichoko humu ndani ni chako wewe. Usione wewe unaanza ya kuchunga kuchunga, afu huyu ameenda kula bata na anakuja na tena yuko anakula bata na huku kwangu. Huyu hii bata anayoila ndio ya kwake ya kwanza na ya mwisho, lakini hizi mali ni zako wewe, ndio mlisi.
Pate shida huyu kula bata, huyu anaishia hapa hapa bata yake. Huyu hana sehemu katika mali iliyopo. Mali iliyopo ni yako wewe. Ndio maana huyu acha ale bata apite, wewe upiti. Wewe ni mrithi wa maisha yote na mali zote. Hilo ni fundisho kwa mtu anayesema nimetenda dhambi na nimetubu, nimetenda dhambi na nimetubu, na Mungu amenisamehe na amenipa huduma na nimefanya vizuri na naenda vizuri. Mbona wewe unafanya kila siku na Mungu, kuna Mungu? Una nini? Una nini? Unaweza kufedheheka ukasema hapana. Mbona mimi kila siku tu niko na Mungu, niko na Mungu, niko na Mungu. Mbona wengine wanapiga kona wanarudi na wanaendelea tu vizuri. Ukihadaika, ukihadaika, wewe ni wa kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukihadaika wewe ni wa kupotea. Ukisema yule anakula bata na bado anarudi anatubu anaendelea, anarudi tena anafanya yake, anarudi anatubu anaendelea, yule ni mjanja. Mbona Mungu mpotevu anatufundisha kwamba yeye vyake ndivyo alivyokula. Amen. Amen. Ehe. Habari ya Lazaro na tajiri tumeisoma. Upate fundisho pale. Tajiri akajishibisha kwa anasa, tajiri akawa na kushiba, tajiri akawa na vitu tele, huku Lazaro akiokota makombo yaliyobaki chini ya meza. Biblia inasema kwa nini Lazaro aliokota makombo? Kwa sababu Lazaro alikataa kula kwa anasa. Kwa nini Lazaro alikuwa maskini? Lazaro alikataa kula kwa ujanja ujanja. Kwa nini Lazaro alikuwa maskini? Lazaro alikataa madili. Kwa hiyo akawa maskini kwa kuwa hana madili. Kazi yake za halali, akifanya anafanya kwa ugumu na anapewa kidogo. Tajiri ana madili, tajiri anatoa na kupokea rushwa, tajiri ana ujanja ujanja. Ilipofika wakati Lazaro anakufa na tajiri anakufa, hapo ndipo fundisho linapoanzia. Tajiri akiwa katika mateso ya kuzimu, anaungua katika moto, anatazama juu, anamwona Lazaro. Yule si Lazaro? Afu yuko kifuani mwa Ibrahimu. Baba Ibrahimu, mtume huyo Lazaro. Akasema huyu sio kutumwa tena, huyu bosi. Akasema acha ngojee. Maneno mengi sitaki. Wewe ulipokea ijara yako duniani, na huyu alistahimili mateso, na yeye sasa ijara yake ni huku mbinguni, na wewe kwako ni huko kwenye mateso. Kumbe wapendwa, anayeingia mbinguni wa kwanza kuona ni ule ustahimilivu katika mateso. Mnanielewa? Lazaro alikuwa mstahimilivu, hakitamani mali ya tajiri, na huyo ndiye akahesabiwa haki. Na hapo Ibrahim anatafsiri wazi, anamwambia wewe ulipokea mambo yako ya anasa kwenye maisha yako, ukala, tukamalizana. Na nyie hamuondoki, na twende wapi na kwako? Twende wapi na kwako? Twende wapi na kwako? Sisi hatutaki mikate. Sisi tunataka nini? Kwa ziki ya kukula wewe tunakula, ziki ya kukunywa wewe tunakunywa. Sababu sisi hatukuja kufuata mikate. Kumbe wafuata mikate hawawezi kustahimili ziki. Wewe unastahimili ziki? Mwalilie Mungu, mwambie Mungu nipe roho ya kustahimili ziki, maana hiyo ndio roho yako. Huo ndio ufalme wapendwa, hiyo ndio mbingu wapendwa, nguvu ya kustahimili ziki. Pale jangwani ilikuwaje? Namaliza. Wako maelfu pale wametulia. Musa anambia bale, twendeni. Mnanung'unika nini? Hamna maji, hamna maji, hata hatuli, hata hatuli. Watu ni zetu Misri, kule kulikuwa tunakula. Kuna Musa, hatujui kama tutafika. Mjanja mjanja.
Wote walionungunika na kulalamika na wale ambao walikuwa hawawezi kustahimili kila wakati, oh, kosa tuna kiu, tuna kiu. Akifungua maji wakanywa, tuna njaa, tuna njaa. Akiwaletea kwale, kwanza Musa umekaa sana mbele yetu hapa, kisha sisi tuongoze. Biblia inasema wote walipotea. Lakini Kalebu kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, nguvu ya ujasiri, ustahimilivu. Kwa kuwa Kalebu alikuwa na roho nyingine ndani yake, ustahimilivu unaozungumzwa pale, roho ya kuvumilia, nguvu, ujasiri. Kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake. Walipoenda kupeleleza wakaleta habari, hivi wewe Mungu alikutuma kweli au wewe Musa umetuleta tu? Maana wale watu ambao Mungu amekutuma hatuwezi kuwapiga. Kwanza ni majitu, wanakula watu, ndio chakula chao. Wale watu wamepanda juu, wale watu wewe. Lakini Kalebu na Yoshua, tunaisoma hiyo roho nyingine. Yamkini unasema hiyo roho nyingine ni ipi? Kalebu na Yoshua wakawatuliza mkutano, wakasema asiogope mtu awaye yote, ikiwa Bwana ametukubali atatumilikisha ile nchi, na wale watu watakuwa chakula kwetu. Ujasiri katika magumu ni ishara kwamba utafika mbinguni. Unapita kwenye magumu, ndio nguvu ya kumwamini Mungu inaongezeka mara mbili ya pale mwanzo. Ukiteswa, ndio nguvu ya kumwamini Mungu inachipuka upya. Wewe ni mwana wa Mungu. Ukitupwa chini, nguvu ya kumwamini Mungu inakuja tena. Wewe ni mwana wa Mungu. Halo, unanielewa? Unanielewa? Wewe ukitupwa chini ndio hui au ndio nguvu inakuja? Kwa kusema kweli, haya mimi siyavumilia haya. Haya lazima tupange ngumi. Ni wewe unayepata nguvu au ni wewe unayeanguka unakaa hapo? Uliza tu. Unajua kujibu sio dhambi. Daudi, usijibu. Au unasema mimi niko tunatubu ndani kwa ndani. Sio kutubu. Roho Mtakatifu anatupa maarifa haya kwa sababu gani? Hili ni kanisa lake. Hili ni kanisa lake. Hapa amepachagua. Hapa ni pake. Yaani ukiingia hapo unapata ya kwake. Hana mpango na kukupa ya ovyo ovyo. Hapa ni pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupa ya kwake. Sasa wewe utapima. Nataka ya Mungu utayari. Sitaki ya Mungu utapotea. Kwa kuwa Mungu ametuchagua.